Mheshimiwa Selemani Jafo atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma. Mheshimiwa Charles Mwijage ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote ningependa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha siku ya leo, ambao kwa ujumla wote tunaona bunge bila kujali itikadi zetu za vyama vya siasa, sote tunajadili ajenda kubwa ya kitaifa, swala hili la Mheshimiwa Rais. Hili jambo ni kubwa sana. Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia heshima hii iliyotolewa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu waliipima. Tukumbuke kwamba rais alipopata majukumu haya ya kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa lilikuwa na limekabiliwa na ujenzi wa miundombinu mingi iliyokuwa inaendelea. Ukiangalia ujenzi wa reli standard gauge, barabara zinazofunganisha mikoa maeneo mbalimbali. Endapo kipindi kile rais asingekuwa rais mwenye msimamo, mwenye kujali watu, mwenye kujali mustakabali wa taifa letu hili, taifa lingeenda mahala pabaya sana. Lakini tunaona katika kipindi hichi tunaona ujenzi wa reli ulivyoshika hatamu katika maeneo yote. Tukumbuke tulikuwa na kipande cha kwanza tu kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na kipande cha pili kutoka Morogoro mpaka Makutupora. Lakini unaangalia jinsi gani continuation hii kazi inavyoendelea kuiunganisha nchi yetu katika standard gauge. Lakini swala zima la ujenzi wa miundombinu hii tunayozungumza leo hii, tumeshuhudia swala zima la mkataba mkubwa wa ujenzi wa barabara ya Ring Road katika mkoa huu na jiji la Dodoma. Tuna kila sababu kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini yapata wiki moja sasa imepita, tumemshuhudia Rais akiunganisha swala zima, akizindua mradi mkubwa wa barabara unaounganisha mkoa wa Singida na mkoa wa Tabora, lakini mkoa wa Tabora na mkoa wa Katavi. Nani kama Mama Samia? Ingekosa udhibiti wa usimamizi wa maeneo hayo, hayo mambo tusingeyaona. Lakini ukiangalia leo hii watani zangu kule Wasukuma, ukienda angalia lile daraja la Busisi linavyojengwa kwa nguvu kubwa. Hii yote ni kazi kubwa sana. Wakati rais anashika majukumu haya, tunafahamu ujenzi wa Tanzanite Bridge pale Dar es Salaam ulikuwa unaendelea. Bila yeye kusimama kidete, tungeona wakandarasi wale wanaondoka katika site. Tumeshuhudia daraja limekamilika, daraja limefunguliwa. Nani kama Mama Samia? Tukumbuke barabara zinatuunganisha katika maeneo mbalimbali, barabara za TARURA ambao bajeti yetu tumehama kutoka bilioni 280, leo hii tunazungumza bilioni 803. Nani kama Mama Samia? Kina mama mbalimbali leo hii hata ukienda kule Mbuchi kwa ndugu zangu kule Kibiti, watu waliokuwa wanahangaika, nenda kaangalia daraja kubwa zaidi ya shilingi bilioni 6. Nani kama Mama Samia? Watu waliokata tamaa, rais asingekuwa na msimamo wa kusimamia miundombinu katika nchi yetu hii, hali yetu ingekuwa mbaya. Kwa kweli naomba niwaambie hili jambo, mama ametuvisha nguo wa Tanzania, amefanya kazi nzuri. Kazi iliyoanzishwa na viongozi wa awali mpaka yeye alipoipokea, wakati ujenzi wa miundombinu hii ukishika hatamu kipindi cha Mkapa, wakati wa Kikwete, wakati wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, yeye akaiendeleza kwa kasi. Leo hii Watanzania tumevishwa nguo, tunaenda kwa vizuri zaidi. Tuna kila sababu kuliombea taifa letu, lakini tuna kila sababu ya kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kuna kauli Wazaramo wanasoma kanoga afile. Watu hawasifii mpaka siku wametoka duniani. Leo hii tumeona dunia imemsifia rais wetu akiwa hai, jamani. Na katika hili ni waombeni wa Tanzania, jambo kubwa, tuendelee kumwenzi na kumpa moyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya. Mimi sidhani kama huyu mama analala, sidhani. Kwa hii kazi kubwa anayofanya, tuna kila sababu kwa umoja wetu na kwa mapenzi yetu tumuombee sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kuwatumikia Watanzania ambao tunaona leo hii faraja kubwa iliyopata mpaka hata kwa watoto wadogo. Hapa tumezungumzia miundombinu ya barabara, lakini leo ukiangalia mradi wa shilingi trilioni 6.5 ujenzi wa bwawa la Nyerere linaloendelea, zaidi ya megawati 2115 itazalishwa. Nani kama Mama Samia? Leo hii ukiangalia manunuzi ya ndege, hata bajeti iliyopita juu jana tu hapa tumepitisha bajeti ya ununuzi wa ndege mpya. Lengo kubwa ni kwamba ajenda ya utalii iendelee kutamalaki katika taifa letu. Katika hili Hata kama tuna mapungufu yetu ya hapa na pale, lazima taifa tuungane kwa pamoja kuliombea taifa letu, kumuombea rais wetu. Tukifanya hivi na kuondoa chuki zisizokuwa na sababu yoyote, tutalifikisha taifa letu mbele, tusijiharibie sisi wenyewe, tunafanya vizuri.
Aya, asante sana, muda wako umeisha mheshimiwa.
Naunga mkono hoja ya dadangu Katimba.
Asante sana.
Hongera sana dadangu.